Na tukiachana na hayo, watu sita wakiwemo watoto watatu wameaga dunia kufuatia mafuriko eneo la Oljorai, Gilgil, kaunti ya Nakuru, huku wengine wengi wakikosa kujulikana waliko baada ya makazi yao kuharibiwa. Juhudi za kuokoa zinazoendeshwa na shirika la Msalaba Mwekundu na maafisa usalama zinaendelea. Kwingineko, juhudi za kutafuta mwili wa mwalimu aliyepata ajali na gari lake kubingiria kwenye mto Lusumu eneo la Mumias Mashariki zinaendelea, ripoti zikiashiria Joseph Ayoti alikuwa akielekea nyumbani Jumapili jioni wakati wa mkasa huu.
Athari za mvua inayoendelea kushuhudiwa nchini zinazidi kuwa mbaya, huku maafa sasa yakianza kuripotiwa. Eneo la Oljorai huko Gilgil, kaunti ya Nakuru linaomboleza, kwani watu sita wakiwemo watoto watatu ndio wa hivi punde kuripotiwa kufa kutokana na mafuriko usiku wa kuamkia leo. Aidha, makumi ya wakazi wameachwa bila makao na hawajulikani walikohamia, na sasa shirika la Msalaba Mwekundu na maafisa wa usalama wamezamia kuwasaka ili kuwaokoa. Kulingana na wakazi, milima iliyo katika msitu jirani wa Eburu husababisha mvua kubwa na imechangia kwa mafuriko hayo. Hayo yakijiri, juhudi za kutafuta mwili wa mwalimu mmoja aliyeangamia katika mto Lusumu eneo la Mumias Mashariki zinaendelea kwa siku ya pili sasa bila mafanikio. Joseph Ayoti ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya St. Peters Mumias alikumbana na mauti siku ya Jumapili jioni gari alilokuwa akitumia lilipogongana na pikipiki na kuanguka mtoni.
Mara ya kwanza hatukuamini kwa sababu hatukuwa tumetegemea jambo kama hilo linaweza katokea wakati iliyotokea. Kwa hivyo ilikuwa jambo la kutisha mpaka wakati sasa tulivyo hivi sasa, bado kuna wale ambao hatuamini kama ukweli mwalimu yupo pamoja na sisi.
Tulipatwa na huzuni sana wakati ambapo tulipewa habari kwamba mwalimu wetu ametuacha. Ningependa tu kuomba watu wa kijiji hiki kwamba hata wanapokuwa karibu hapa waangalie huu mto Lusumu, iwapo wanaweza kutusaidia tumpate mwalimu wetu na tumlaze, kwa sababu hatuna matumaini sasa.
Japo mto huo umetajwa kuwa hatari wakati wa msimu wa mvua, jamaa wa eneo hilo wamewalaumu vijana wanaokata vyuma kwenye daraja hili na kuuza, kwani vingemstiri mwathiriwa.
Gari imeingia ndani ya maji, lakini alikuwa amesimama juu anaomba usaidizi. Kwa hivyo wale ambao wenye walikuwa hapa hawakuwa wanajua kuogelea, walikimbia wakatafuta kamba, wakamrushia, wakamwambia ajifunge ili aweze kumuondoa, lakini katika ile hali ya kumvuruta ile kamba ilikatika na kaenda na maji.
Kweli vijana wamefanya kazi yenye wamefanya, tumeona. Walimu wameshughulika, tumeona. Na kama kunaweza kuwa na chombo kingine tofauti, tungependa serikali itusaidie. Kama iko kwa kaunti, ikuje itusaidie, itumulikie ndani ya maji, tuweze tupate ndugu yetu, tuende tumweke na amani.
Onyo limetolewa kwa Wakenya kuwa macho msimu huu wa mvua, kwani aghalabu mafuriko hushuhudiwa hasa katika sehemu tambarare. Alan Ochanda.